Mwanadamu ni nani? Who is man? Ukishajua wewe ni nani na unaishi kwa hii dunia, ukishajua wewe ni nani ambaye uko kwa hii dunia, hakuna roho itainuka juu yako, hakuna roho itatawala juu yako, hakuna mizimu itainuka juu yako. Ukishajua wewe ni nani katika dunia hii, ukishajua wewe ni nani katika dunia hii. Maana Marko 16, 17, 18 maandiko yanasema yeyote ambaye ameamini utaekelea wagonjwa mikono na watapona. Huyo ndio mwanadamu ambaye anaishi kwa hii dunia. Mwanadamu ni nani? Kwa nini mwanadamu anateswa na magonjwa? Kwa nini mwanadamu anahangaika na umaskini? Kwa sababu hajajua yeye mwenyewe ni nani. Leo nataka nifungue macho yako ujue ile nguvu ambayo iko ndani yako, na ukichomoka hapa unaanza kufanya kile ambacho Mungu alikuwa amesema ufanye katika dunia hii. Haleluya. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni nani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia 1:5. Yeremia 1:5. Mungu akamwambia Yeremia, nilikujua tangia ukiwa tumboni kwa mama yako. Haleluya. Na nilikutakasa na nikakuweka kuwa nabii. Mwanadamu yeyote ni nabii, anawakilisha mbingu. Haleluya. Wewe ni nabii. Wewe kuna nguvu ambayo iko ndani yako ambayo inawakilisha mbingu. Haleluya. Nilikujua tangia ukiwa tumboni kwa mama yako, kulikuwa hakuna mateso. Ukiwa kwa tumbo ya mama yako kulikuwa kuna mateso. Kwa nini unahangaika ukiwa katika dunia hii? Haujajua wewe ni nani. Haleluya. Yeremia 1:5 inasemaje? Mimi nilikujua. Huyo Mungu alikujua. Na kama alikujua, hiyo shida yako itachelewa. Hiyo shida yako itaondolewa. Maana leo ni kurejeshewa kile ambacho Mungu alikuwa amekupangia. Haukurejeshewa kuumwa na mwili, haukurejeshewa kuishi na magonjwa, haukurejeshewa kuishi na umaskini, Mungu hakusema uwe na umaskini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mama ameniambia alikuwa amezuiliwa kuja kanisani na mzee, lakini leo mzee amemwambia enda. Haleluya. Nasema utaachiliwa. Hautazuiliwa na waganga wala wachawi wala magonjwa wala devolospa wala majini, hayatakuzuia. Nimekuja kuregesha hatima yako. Mwanadamu, utachukua hatima yako leo. Haleluya. Nisomee hiyo maandiko inasemaje?
Kitabu cha Yeremia 1 kuanzia mstari wa 5 nasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni,
Naam. Ndio. Wewe kabla haujaingia kwa tumbo la mama yako, Mungu alikuwa anakujua. Mungu alikuwa anakujua. Mungu alikuwa anakujua na alikuwa amekutengenezea. Alikuwa amekutengenezea hatima yako. Kuna watu walivuruga, lakini leo utaregeshewa. Leo utaregeshewa. Kilichoibiwa lazima kiregeshwe. Haleluya. Aha, nalikujua.
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Kwa hivyo kabla anza tena.
Kabla sijakujua katika tumbo, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Kabla haujaumbwa kwa tumbo, Mungu alikuwa anakujua. Halo? Kabla hakuja kuwa na ule ujauzito, Mungu alikuwa anajua kile ambacho kitazaliwa. Halo? Wewe unangoja mpaka miezi 9 ndio ujue kile ambacho kitazaliwa. Anasema kabla haujaingia kwa hilo tumbo, alikuwa anakujua, hata sura yako alikuwa anaijua. Na alikuwa anajua utaolewa wapi, na alikuwa anajua utafanya kazi wapi. Mahali alikupangia. Leo ni maombi yangu akuingize, uingie kwa hiyo baraka yako, uingie kwa hiyo hatima yako. Haleluya. Aha, nilikutakasa
na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
kabla hujatoka kwa tumbo, nikakutakasa. Kilichotakaswa kina magonjwa, kilichotakaswa hakina vita juu yake, kilichotakaswa hakina udhaifu.
Ilitakaswa. Kama ni biashara yako ilikuwa ishatakaswa. Nani aliharibu? Nani aliharibu? Yohana 10:10 maandiko nasema mwizi haji ila kuharibu. Haleluya. Kuna mtu alikuja karibu, lakini leo nimetumwa nikuregeshe. Yesu amesema nimekuja ili ukapate uzima na upate uzima teletele. Pokea huo uzima teletele. Uzima kwa biashara yako, uzima kwa ndoa yako, uzima kwa ndoa, uzima kwa masomo yako. Kuna mwanafunzi nimeombea asubuhi, ananiambia akifika shuleni vitabu na zile karatasi za muhimu huwa zinapotea. Huwa akifika tu zinapotea. Leo regeshewa. Leo regeshewa. Leo regeshewa. Kuna mama nilikuwa tunaomba na mzee wake alikuwa jela. Maandiko nasema kwamba kabla haujaingia kwa tumbo la mama yako nilikuwa nakujua. Hakukuumba ukaishi jela. Haukuumba uishi jela. Huyo bwana wako hakuumba uishi jela, aliumba ukaishi na yeye. Leo amenipa ushuhuda, ananiambia alitoka last week. Alitoka last week. Kalabo shaka. Haijalishi walikuwa wamesema miaka mingapi, Mungu anabadilisha. Juzi nimekuhubiria nikakwambia haitachelewa miujiza yako. Nilisema haitachelewa. Mama simama. Usharegeshewa. Alitoka baada ya miaka mingapi? Miaka mitatu. Akija hapa alikuwa nikianza kukuombea alikuwa amemaliza miaka mingapi? 3. Haleluya. Nimeanza kumwombea nafikiri miaka 2, si ndio? Haleluya. Na bwanake alikuwa pigi simu, lakini tulipoanza maombi akawa sasa anaweza piga simu. Haleluya. Alikuja ukamuona. Alikuja nyumbani. Ananiambia alikuja mpaka nyumbani. Akaja akasalimia watoto. Alafu akakwambiaje? Ameenda wapi? Ameenda kutafuta kazi. Haleluya. Wale waliona kwamba hatawahi kuishi na bwana yake, Mungu kwa sababu alikuwa ashampangia mipango yake akiwa tumboni, imeregeshwa. Imeregeshwa. Wewe uliyefungwa funguliwa kuanzia leo. Iko nguvu ya kutoa mtu jela, na wewe toka leo. Toka kwa hiyo jela ya umaskini, toka kwa hiyo jela ya vita, toka kwa hiyo jela ya kukataliwa, toka kwa hiyo jela ya magonjwa, toka kwa hiyo jela ya biashara kuharibika. Haleluya. Haleluya. Mwanadamu ni nani? Matendo ya Mitume 19:11, maandiko yanasema hata nguo za Paulo zilikuwa zinaponya wagonjwa. Mwanadamu ni mtu ambaye amebeba nguvu za Mungu. Haleluya. Mwanadamu ni mtu ambaye amebeba nguvu za Mungu. Umebeba nguvu, kuna nguvu ambayo umebeba iko ndani yako. Hata nguo za Paulo ziliponya wagonjwa. Hata vitambara zile za Paulo ziliponya wagonjwa. Haleluya. Ina maana kuna nguvu ambayo iko ndani yako, kuna moto ambao uko ndani yako unaingia mpaka kwa nguo zako. Maandiko yanasema yule mwanamke akagusa pindo la Yesu. Kamata pindo la Yesu. Umelala. Alikamata pindo la Yesu. Usimwache akuponyoke. Alikamata pindo la Yesu na akapona. Haleluya. Na Yohana 1:4-17 maandiko nasema jinsi Yesu alivyo ndivyo sisi tulivyo katika dunia hii. Kwa hiyo kama mavazi yake yalikuwa yanabeba nguvu, ina maana mimi mwanadamu kuna nguvu nimebeba. Mimi mwanadamu niko na nguvu. Mwanadamu ni nani? Ni yule amebeba nguvu za Mungu. Halo. Wewe umebeba nguvu za Mungu. Mungu akasema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Halo. Mwanadamu ni nani? Ni yule amebeba nguvu za Mungu, na yule anafanya kazi za Mungu, yule ambaye akisimama mapepo yanatoka, mapepo yanatoka, wagonjwa wanapona. Huyo ndo mwanadamu, huyo ndo mwanadamu, huyo ndo mwanadamu. Kama hauna hiyo nguvu, chukua hiyo nguvu, chukua hiyo nguvu. Anza kuwa mwanadamu, anza kuwa mwanadamu. Mwanadamu si mgonjwa. Haikusema kwamba mwanadamu ni wagonjwa. Hautakuwa kwa wagonjwa. Pokea hiyo nguvu leo. Pokea nguvu.
Maandiko yanasema, maana Petro aliposikia kwamba hata nguo za Paulo zinaponya, akasema hata kivuli changu. Haleluya. Maandiko yanasema kivuli cha Petro, watu walikuwa wanachukua wagonjwa na waeka, na Petro akitembea kile kivuli chake wagonjwa wanasimama na wanaenda wamepona. Mwanadamu ni nani? Mwanadamu ni yule ambaye anawakilisha mbingu hapa. Haleluya. Wewe kazi yako ni kuwakilisha mbingu hapa. Haleluya. Sote ni wachungaji. Haleluya. Mchungaji ni yule kwamba kama simba amekuja, kama dubu amekuja na anataka kuchukua kondoo, unamwambia haiwezekane. Mlichukua jana na Joseph, lakini leo we simba unayejiita magonjwa, huyu hautachukua, nitaekelea mkono na atapona. Huyo ndo mwanadamu. Huyo ndo mwanadamu. Halo? Halo? Mwanadamu ni yule kansa imeinuka na mwanadamu anasema hapana, kwetu hakuna kansa, kwetu hakuna kansa, kwa baba yangu hakuna kansa, kule mbinguni hakuna kansa. We kansa mwachilie na inaondoka. Huyo ndo mwanadamu. Huyo ndo mwanadamu. Huyo ndo mwanadamu. Huyo ndo mwanadamu. Mwanadamu ni nani? Ni yule anabeba nguvu za Mungu. Tutabeba nguvu leo. Tutabeba nguvu leo. Tutabeba nguvu leo. Wachawi, wachawi na waganga, hiyo nguvu yenu imeisha. Waambie nguvu yenu imeisha. Mimi leo ndio mwanadamu hapa, mimi ndio ninatawala. Si wachawi ndio kusema, mwanadamu ndio kusema kwa hii dunia. Halo? Sio nyoka ndio kusema, mwanadamu ndio kusema kwa hii dunia. Mwanadamu ndio kusema, majini mtaondoka, mizimu mtaondoka. Haleluya. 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 Yule samaki alimeza Yona, hakuweza kutafuna Yona. Haleluya. Alimuhifadhi Yona. Samaki sio kukula mwanadamu. Samaki ni kukuhifadhi. Haleluya. Kama Yona alihifadhiwa, na we Mungu akuhifadhi katikati ya wale wachawi na waganga. Mungu akuhifadhi wewe katikati ya yale magonjwa. Haleluya. Haleluya. Nisome hiyo Matendo ya Mitume 19:11. Mwanadamu ni nani? Paulo na kina Petro walikuwa wanaeleza mwanadamu ni nani. Mwanadamu akivua nguo zake watu wanapona. Watu wanapona. Mwanadamu ni yule anatembea na wagonjwa wanapona. Hicho kivuli kinaponya wagonjwa. Kivuli kinaponya wagonjwa. Huyo ndio mwanadamu wa kuishi katika dunia hii. Wewe kama unaishi na magonjwa, wewe kama unaishi kuhangaika, leo chukua neema kuishi kama mwanadamu. Nisomee.
Matendo ya Mitume 19:11 inasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida.
Naam. Ndio.
Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake.
Nguo zilizotoka mwilini mwake, hao ni wagonjwa. Nguo ambazo zimetoka mwilini mwa Paulo zinaponya wagonjwa. Huyo ndio mwanadamu. Mwanangu, chukua hiyo nguvu. Mwanangu, chukua hiyo nguvu. Hiyo nguvu iko, chukua. Hiyo nguvu iko, chukua. Chukua huduma ya kuombea watu. Anza kuchukua hiyo huduma ya kuombea watu. Huyo roho ashuke ndani yako. Roho ya kuombea watu. Roho ya kuombea watu. Chukua hiyo nguvu kwa mikono yako. Anza kuchukua nguvu kwa mikono yako. Kinywa chako kijae moto. Kinywa chako kijae moto. Huyo ndio mwanadamu ambaye akiongea kunatoka moto. Ambaye akiongea maneno yake ni moto. Haleluya. Haleluya. Mathayo 9:20 nasemaje? Kama nguvu ya Yesu ilikuwa inaweza ikatembea mpaka kwa nguo. Haleluya. Hata nguo zako.
Juzi kuna mtu nimemshauri nikamwambia kwamba kuna mtindo umeingia, watu wanavaliana nguo. Haleluya.
Amen.
Wewe ujue ile roho ambayo iko ndani yako, ukipatia mtu nguo yako, nguo inabeba roho ya mtu. Huyo mtu atavaa roho yako na yake itaingia kwako. Halo? Kuna wasichana wanavaliana nguo. Ukivaa nguo ukivua inabeba roho yako. Ndosho. Hata nguo za Paulo, hata nguo zilizotoka mwilini mwa Paulo zilikuwa zinaponya wagonjwa. Ile roho ilikuwa kwa Paulo ilikuwa inaweza ingia kwa nguo. Roho inaweza ingia kwa nguo na ikaponya watu. Wewe kama unavaa nguo za mtu, ile roho yake unaivaa.
Amen.
Ukivaa nguo ya mtu, ile roho yake unaivaa.
Amen.
Na yeye anavaa ile yako.
Amen.
Wewe endelea kubadilishana nguo. Utaona kile utapitia. Ile shida yule mtu alikuwa anapitia, utaanza kuhangaika wewe.
Amen.
Oh, hapo hamtaki kuongea. Halo.
Amen.
Kuna nguo ulipewa? Kuna nguo ya mtu ulivaa? Haleluya.
Amen.
Ni kweli ama haiwezekani? Si ni kweli? Hiyo dera yako kivuu ukipatia mtu. Sawa. Kwanza watu wakimuona watasema, hapi. Yule ni kwanza kwa macho ya kuonekana hapi huyo. Amevaa nguo yake. Kwa sababu roho yako iko hapo. Haleluya.
Amen.
Wengine mwenzake akitoa rasta anamwambia, hizo nywele ukishatoa zile za kwanza. Haleluya.
Amen.
Ukitoa za kwanza zile. Haleluya.
Amen.
Na hujawahi nunua nywele, sasa umeomba, unazunguka ukiomba. Hujawahi nunua kwa sababu hiyo ndo tabia, hiyo ndo madhabahu ulijengea. Haleluya.
Amen.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikitoa viatu zangu nipatie mtu, kuna roho nimempatia. Na kama na kuinuka utamwona atainuka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana zile nguo zako zilipopotea kuna kitu ilifanyika. Huyo mtu alichukua hiyo roho yako na akaanza kuitesa. Ingine imefungwa kwa makaburi. Alichukua nguo yako akachimba kwa kaburi na akaizika pale. Kwa sasa roho yako inahangaika iko pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Some hiyo.
Na tazama.
Tazama.
Mwanamke aliyekuwa na ugonjwa kutoka damu muda wa miaka 12.
Ndio.
Alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake.
Ndio.
Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake,
Ndio.